Anatoka hapo anasukuma mkokoteni kutoka sokoni, basi maanake maisha yake yanakuwa ni mazoezi tosha. Huyu mtu anakaa ofisini. Kwa kila ambacho anakila akitumii, kwa inasababisha hatarishi kwenye magonjwa sugu yasiyoambukiza. Ninakiri kuna watu wanapata magonjwa sugu yasiyoambukiza kwa sababu ya vinasaba vya wazazi wao. Baba ana sukari, mama ana sukari, baba mdogo ana sukari, yeye inabidi aishi kwa tahadhari sana kwa sababu ndani ya damu yake kuna vinasaba vya hiyo changamoto. Lakini kwa 80% haya magonjwa sugu yasiyoambukiza sababu yake ni tabia ya mtu, unavyokula, unavyokunywa. Nyie mnaelewa, sio wageni. Mtu anakaa sehemu anapiga vyombo kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni pombe kila aina yenye pasenti kuanzia 40, ana mixi. Kwa hiyo tuna cocktail za ajabu. Kwa hiyo ini linapata changamoto, figo zinapata changamoto, watu hawanywi maji, mkojo unakuwa wa njano sana. Kwa kuna changamoto sana ya mtindo wetu wa maisha. Hawafanyi mazoezi, na sisemi kwamba maisha ya afya ni mazoezi sana. Nachosema ni damu yako inazunguka. Unachokula ni sawa na unachokitumia. Kazi yako inaruhusu kula unavyokula. Kwa hiyo changamoto kubwa hiyo. Hapo hujaenda zaidi kwenye changamoto ya petroli. Ninaposema petroli inamaanisha petroli kubwa ya changamoto za afya ni msongo wa mawazo. Kwa ukiwa mtu una sukari inapanda kwa sababu mwilini mwako kuna kichocheo kinaitwa cortisol, iko hormone ikiwa inapanda muda wote ni mtu wa stress, maana ndio inakuwa petroli ya magonjwa.
Labda pengine dokta, tuambie leo ni siku ya kitaifa ya kimataifa kwa ajili ya kupima magonjwa mbalimbali. Vipi tathmini inasemaje kwa watu kujitokeza katika swala zima la kupima afya zao?
Mimi kwanza nikwambie, nimefika hapa nikasema namshukuru Mungu sana. Nimeangalia mpaka sasa hivi watu wanapakua chakula huku, lakini kuna watu wako kwenye mstari wanapima. Kuna mwamko, watu wameanza kujitambua kwenye umuhimu wa afya. Lakini nisisitize, kuna neno nasema Kiingereza, know your number. Jua pressure yako kiasi gani, jua sukari yako mwilini ikoje, angalau kila miezi mitatu. Ukikaribia hapa miaka 45 50, pima pressure yako, pima sukari, pima saratani. Kuna saratani mbili zinawaua wanaume sana, kuna saratani mbili zinawaua sana wanawake. Saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti. Wanaume saratani ya tezi dume, saratani ya utumbo mpana. Kwa hivyo vitu ukifika miaka 40 50 hapa kuelekea, kuwa mwangalifu na unavyokula na unavyoishi. Yaani kuna wakati ukifika kwenye buffet la chakula sio lazima ubebe kila kitu. Kwa hiyo ninavyozungumza ni kwamba tuwe na mwamko wa upimaji. Kila mtu acheki afya yake, kila mtu ajue mwilini kuna pressure ya namna gani, sukari, na kama uko vizuri basi endelea kulinda, na kama umepata, kwa sababu mimi nasemaga watu na watu nawafahamu kwenye familia yangu ana pressure huu mwaka wa 27 lakini anameza dawa. Kwa ukishagundua kwamba una changamoto unakubali, unaanza kumeza dawa. Sasa huko mtaani kuna maneno mengi, ukimeza dawa maisha yako yatakuwaje? Kuna kuta mtu atumii dawa. Kwa sasa hivi tunapata vijana wadogo sana wanapata kiharusi, stroke, wanaanguka.
Asante sana. Mimi kwa majina kwanza naitwa Bonaventure Paul, ni mkurugenzi wa matawi ya benki ya CRDB Tanzania. Leo upande wa CRDB ni siku ya kipekee sana kwa sababu huwa tunafanya hivi kila mwaka. Wellness Day ni siku ambayo tunakusanyika kama wafanyakazi wote wa benki ya CRDB, lakini kwa mwaka huu uzinduzi rasmi umefanyika siku hii ya leo tarehe 7 ya mwezi wa 4 2026 hapa viwanja vya Nyamagana, jiji la Mwanza, ambako tunaelezea kinagaubaga kwamba benki imewekeza kikubwa sana kwa wafanyakazi wake. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kwamba afya za wafanyakazi ziko vizuri ili waweze kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama benki ya CRDB na kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji tuko mahali hapa, kwanza kabisa ni kufanya zoezi hilo la ufunguzi ambao tumeshalifanya, na kama unavyoona tuna daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili ambaye specifically ni magonjwa yale ambayo hayaambukizwi. Tunasisitizwa kufanya mazoezi, na hata ukiangalia katika sehemu zetu za kazi tumehakikisha kwamba wafanyakazi wetu wana vitu ambavyo vinawafanya waendelee kuwa imara kiafya, kwa sababu ukiwekeza kwenye afya ni mtaji mkubwa sana kuhakikisha kwamba benki yetu inaendelea kubakia kuwa namba moja kama ambavyo ilivyo namba moja sasa hivi katika soko letu la hapa nchini Tanzania.
Pengine nini ujumbe wako kwa wafanyakazi, lakini nje ya wafanyakazi wa Tanzania kwa ujumla?
Nashukuru sana. Kwa upande wa wafanyakazi wa benki ya CRDB, cha kwanza kabisa jukumu la kufanya mazoezi ni la kila mmoja. Na hata ukiangalia ujumbe huu ambao tunaotoa hauishii kwa wafanyakazi. Familia ya mfanyakazi ikiwa ina changamoto ya afya, hatutegemei kumuona mfanyakazi huyu akiwepo kazini. Kwa hiyo sisi kama benki ya CRDB na management nzima kwa ujumla tunaendelea kuasa wafanyakazi wetu wafanye mazoezi, lakini Kula kama vile ambavyo tunavyoelekezwa na wataalamu wa afya. Cha tatu, asiishie wao tu kuwa na afya nzuri. Ujumbe huu unatakiwa uwafikie Watanzania wengine wengi ili tuweze kuwa na nchi ambayo ina nguvu kazi, ambayo ina nguvu vizuri, ina afya iliyo bora. Lakini mwisho wa siku sisi kama benki kubwa ambayo inaongoza Tanzania tunategemea kabisa tukiwa na watu ambao wana afya zilizo bora tutaendelea kuleta impact kubwa sana katika uchumi wa taifa letu la Tanzania.
Timothy Fasha, mimi ni Head wa Employee Relation, mkuu wa kitengo cha mahusiano ya wafanyakazi kazini wa benki ya CRDB. Wellness Day ni platform muhimu ambayo tunakuwa nayo ndani ya benki yetu ya CRDB. Lengo lake kuu ni kuweza kuwakumbusha wafanyakazi ni ili waweze kupambana na magonjwa nyemelezi, yale magonjwa yasiyoambukiza. Na kuna magonjwa mengi sana yanapoteza maisha ya watu wengi na nguvu kazi ya taasisi na taifa kwa ujumla. Kumbe sisi kama CRDB tumeona ni umuhimu wafanyakazi wetu waweze kupewa uelewa wa magonjwa hayo, jinsi yanavyoambukizwa na jinsi gani ya kuweza kujilinda. Kwa kuwa wataalamu wengi wameeleza kwamba inawezekana kabisa kujilinda mtu usiingie kwenye hatari hizo. Magonjwa kama kisukari, magonjwa kama ya presha, uzito mkubwa, na magonjwa mengine ya namna hiyo. Inawezekana kabisa mtu akiwa na uelewa ni jinsi gani ya kuweza kujilinda, na sasa anaweza siingia kwenye changamoto hiyo. Lakini hata kama ikitokea kati ya wafanyakazi wetu kama kuna mtu ana changamoto ya aina hiyo, basi aweze kwenda haraka kupata huduma ya matibabu ili hali yake isiweze kuharibika zaidi. Lakini kwa wale ambao hawajaingia kwenye changamoto, basi waweze kuwa na uelewa ni jinsi gani wanaweza kuwa na mtindo wa maisha ambao hautawapelekea kuingia kwenye magonjwa yasiyoambukiza. Akiwa kujenga afya ya wafanyakazi wetu ya kimwili na kiakili. Tunajua wafanyakazi wenye afya njema ndani ya taasisi yetu watatusaidia kufanya kazi zao vizuri zaidi. Wataweza kutimiza malengo ya benki yetu, kuwahudumia wateja wetu vizuri na kutengeneza faida kwa ajili ya taasisi yetu. Kama unavyofahamu, benki ya CRDB ni benki kubwa na huu ni mtindo bora unaofaa wa maisha. Kumbe na wito wetu kwa taasisi zingine kuweza kutoa elimu namna hiyo kwa wafanyakazi wake ili waweze kujua ni jinsi gani inavyofaa mtu aweze kuishi katika maisha ambayo ni stahiki, ambayo hayatampelekea katika kuishi kwake kuingia kwenye magonjwa au changamoto ambazo zingeweza kuepukika.
Sawa. Na pengine kupitia shughuli hii mnatoa ujumbe gani kwa jamii, si tu kwa wafanyakazi wa CRDB, jamii na hasa jamii ya wafanyakazi ambao mara nyingi nature ya majukumu yao imekuwa ikiwalazimu kukaa tu na kutojishughulisha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ujumbe wetu mkuu sisi kama benki ya CRDB ni kwa wafanyakazi wetu na kwa jamii nzima ya taifa hili la Tanzania kwamba benki ya CRDB ni sehemu ya taasisi kubwa ndani ya nchi yetu. Kumbe tuna mchango wa kuelimisha jamii nzima mtindo bora wa maisha ambayo unaweza ukasaidia kulinda afya ya mwili na akili